Muungano wa kijeshi na siasa wa Wazalendo umelaumu baadhi ya vitendo vinavyofanyika na wazalendo kadhaa wanaorusha na kupiga risasi hewani pasina sababu za msingi. Mwenyekiti wa muungano huo ameyajulisha katika tangazo walilolitoa hivi majuzi siku ya Ijumaa. Katika tangazo lao, Sangira Lugi Felicien anaomba wazalendo wote kuheshimu sheria za nchi na kuto kufyatua risasi hovyo hovyo. Watu watano miongoni mwa waliovumilia misukosuko ya vita tangu Februari mwaka huu wametunukiwa tuzo ya shahada nalo shirika jipya la matumaini ya raia Sosin Jumamosi Juni 28 mjini Uvira. Watu hao ni pamoja naye mbunge Claude Misare, Askofu Sebastien Muyengo Mulombe Joseph wa kanisa Katoliki, Kifara Kapenda Kiki ambaye hakuwepo, Luteni Kanali Kotena Efambe wa FARDC na naibu gavana Jean-Jacques Elakano. Kwa nini Sosin imeandaa tukio hilo? Mariam Mfariji Mamandaga wa Bashimbi, mratibu wa Sosin, anaeleza.
Kilicho nisukuma kufanya tukio kama na hili ni par rapport na vita ambao tunaendelea kupitia kila mara, kila siku, kila mwezi mu nchi yetu ya Kongo. Ikanisababisha kusema ya kwamba ni kama tunzo kutunza viongozi ba résistants ba patriotes benye kupenda mwingine yabo par rapport na date ya le 15 mwezi wa pili, kufatana na hizi frottements zeziko partout mu Sud Kivu, Nord Kivu. Nimeandaa mimi kama mama shujaa, mama muratibu, mama mpenda nchi yake, acteur wa société civile Nouvel Espoir. Ni watu tano mkiwemo meya wa muji Kapenda Kifara Kiki, ni patriote. Tulikuwa naye toka tariki 15 ya mwezi wa pili mpaka leo, hakutingizika, hakuogopa na hakukimbia mji wake. Na tulikuwa na acteur politique Misare Mgomberwa Claude ambaye alisikia kama kwao Uvira kuko vita, na ndiyo hivyo alitoka Kinshasa moja kwa moja, hakujiona kama yeye ni mwanabunge, akasema nitaenda kuona jeshi la wazalendo ambalo linajitolea kutetea nchi au territoire yetu ya Uvira. Na ndivyo hivyo mbunge kama Claude Misare alivyokuja, tuliona alikuja na chakula, alipanda shuka kabisa akiwapenda wazalendo, na yeye alikuwa muwale ambao walipewa brevet de mérite.
Na kwa nini katika tukio hili mkoa wazalendo au wenye silaha?
Bo, ni kusema hatuishii hapa, ipo siku na wenyewe tutawakumbuka.
Mariam Mamandaga. Bunge la Kivu ya Kusini limehitimisha Jumamosi hii Juni 28 kikao cha baraza la mwezi Mechi. Mkutano wa mwisho ulifanyika katika ukumbi wa mikutano wa akina mama mbele ya viongozi mbalimbali wa mkoa wa Kivu ya Kusini. Mkuu wa baraza hilo ametoa ratiba ya miradi walioitekeleza katika awamu hii. Anani Lunaanga ni msemaji wa bunge, tumsikilize.
Sasa mulifata tulisema kwa hiyo session yetu wadéputés walifanya hiyo wanaita conférence réunion interinstitutionnelle, walifanya maplaidoyer mingi. Kazi ya député tunafanya makazi nyingi maplaidoyer ndani ya nchi na nje ya nchi kwa kusaidia jimbo letu. Nilisema kama tunatumika juu ya amani na juu ya maendeleo ya mji wetu wa Sud Kivu, na kuna mamatières nyingi zilikuwa prévues zenye tulifanya kwa hiyo session, na hizo hatukufanya. Tuna hivyo règlement yetu inasema tunayatuma kwa session ya septembre. Naweza sema kama nashukuru population kuendelea na tuaccompagner, hata kama tunajua mambo sio rahisi, ila tunajua kama hiyo mambo itakuwa rahisi kwa kusaidia population yetu.
Kimehitimishwa Jumamosi kikao cha mafunzo ya siku mbili kuhusu ufuatiliaji wa wasimamizi wa kazi za umma. Hayo yameandaliwa na shirika Sedeco ndani ya chumba cha mikutano cha Hotel Shalom Pakimanga.
Mafunzo hayo yaliwalenga watu wapatao 30 wakiwemo viongozi wa ngazi za chini, wanamemba wa mashirika ya kirahia na wawakilishi wa taasisi za serikali kutoka mjini Uvira. Kwa mujibu wa mkufunzi wa siku, lengo la kikao hicho ni kuwakumbusha washiriki nafasi ya shirika la kirahia katika kazi ya kufuatilia uongozi wa umma na kuhimiza usimamizi wa kidemokrasia. Bibi Nene Bintu amebainisha kuwa huu ni muda wa muafaka kwa wanamemba wa shirika la kirahia kufuatilia upya mbinu zao za ufuatiliaji katika anga ya usimamizi wa wananchi na kuwajibika. Tunakualika kusikiliza Nene Bintu alivyozungumza na mwandishi wetu Mayani Gotie.
Alors sponsor ambaye ni Dunia na Kundi Jacques ikampendeza aske tuendeleshe hii competition, na kwa sasa tuko tunatarajia kwenda.
Naam, samahani kwa sauti hiyo. Tulikuwa tukisema kwamba kwa mujibu wa mkufunzi wa siku, lengo ya kikao hicho ni kuwakumbusha washiriki nafasi ya shirika la kiraia katika kazi ya kufuatilia uongozi wa umma na kuhimiza usimamizi wa kidemokrasia. Bi Nene Bintu amebainisha kuwa huu ni muda muafaka kwa wanamemba wa shirika la kiraia kufuatilia upya mbinu za ufuatiliaji katika anga ya usimamizi wa wananchi na kuwajibika. Tunawaalika kusikiliza hapa Nene Bintu.
Na hiyo inakuwa devise yetu. Kwa hiyo inabidi maorganisation zetu zikuwe outillées juu ya contrôle citoyen, pia juu ya déontologie ya baanimateur ya société civile na namna gani tunapasha kuongea na bunge mwa ile rôle yake ya contrôle citoyen kusudi tusi wote tusaidie population kupata madroit zake. Ni pendekezo tatu. Ya kwanza ni kufanya cartographie ya maorganisation. Ya pili ni kuangalia namna gani watu watatumika pamoja, ile musynergie juu ya surveillance ya vitu ya leta, na ya mwisho ni kuangalia namna gani watu watafanya atelier juu ya cohésion sociale, juu ya kumaliza maproblème fulani fulani zenye zinapatikana hapa Uvira.
Spika wa bunge ya jimbo la Kivu Kusini ameomba serikali ya jimbo na wafadhili wake kuendesha jitihada hili kusaidia wahami wa kivita. Wito huo umetolewa hii siku ya Jumamosi wakati wa sherehe za kuhitimisha msimu wa mechi. Shughuli zimefanyika kwenye ukumbi wa wanawake ndani ya manispa ya Uvira mbele ya serikali ya jimbo na waalikwa mbalimbali. Feston Kabeza, spika wa jimbo, katika ujumbe wake ametaja kuwa wahanga wa kivita wa mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wapitia hali ngumu ya ukosefu wa mambo mbalimbali bila msaada wowote. Kwa hiyo inabidi kufikiria mbinu mpya ili kusaidia watu hao. Kwa wakati huo, spika wa bunge ameomba serikali kuweka mambo sawasawa katika maeneo wanayoyaongoza, huku wakijifunza jinsi gani ya kugomboa vijiji na miji inayodhibitiwa na waasi wa FCM 23. Kutajua kwamba shughuli hii ingepashwa kuendeshwa siku ya Jumapili Juni 29, ila imeendeshwa kwa siku ya Jumamosi kama vile alivyojulisha mnenaji wa jimbo hilo. Fainali kuu ya mashindano Miss Academy iliyoandaliwa na vyombo vya habari New Home Magazine kwa ushirikiano na uratibu wa wanavyuo vikuu vya mji wa Uvira itafanyika leo tarehe 30 Juni mwaka 2025 kuanzia saa 8 mchana katika ukumbi wa Ekonoma. Maelezo haya yametolewa na kiongozi wa shindano hilo Ramadhan Alven katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika Jumamosi Juni kwenye eneo litakalotumika shughuli hiyo. Kwa mujibu wake, fainali hii kubwa itawakutanisha wanachuo wa kike kutoka vyuo mbalimbali vya elimu za juu zilizopo mjini Uvira. Ramazani Alvan anazungumzia zaidi kuhusu tukio hilo.
Alors sponsor ambaye ni Dunia na Kundi Jacques ikampendeza aske tuendeleshe hii competition, na kwa sasa tuko tunatarajia kwenda ku final. Final itakuwa ni le 30 juin, siku kuu ya uhuru ya Kongo ama ya independence ya Kongo. Tunaalika watu wote tukutane kwenye ukumbi wa Aquarius Day ambayo ni Economa General Pale tutakuwa na wakuu viongozi, tutakuwa na watu wa aina mbalimbali, watu wote tunawaalika. Billets ziko déjà disponible kwa bei zote. Billet ya bei ya chini ni 2000 francs congolais, ya yulu ni 5000, ya yulu ya 5000 iko 10,000 francs congolais, ile ni VVIP. Na kuna ma invitation ambazo tuko tunawapatia watu, invitation iko 10,000 francs, iko $10, na pale kila mtu anaikala kwenye fasi ambayo ni fasi ya heshima ama inastahili pesa zake. Finali hii itakutanisha chuo ma institution universitaire tano ambazo ziliweza kuweza kumériter finali, paske zengine zilikuwa lakini hazikuweza kufika kwenye final. Na zile institution kuko INDT, kuko ISP, kuko ISTEM, kuko ISDR na kuko ISC.
Kamati ya mji wa Uvira ya Msalaba Mwekundu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepokea rasmi kituo cha kusamanisha na kutenganisha takataka hii Jumamosi tarehe 28 Juni mwaka huu. Sherehe ya makabidhiano ilifanyika Pakalundu, pakiwepo kiongozi wa Msalaba Mwekundu mjini Uvira Seti Buyonde akiwa na wanamemba mbalimbali wa shirika hilo la kibinadamu pamoja na wawakilishi wa jamii wa eneo hilo waliofika kuunga mkono mpango huo. Kituo hichi kipya kinajumuisha hasa eneo lililotengwa kwa ajili ya upunguzi wa takataka, vituo vya udhibiti na pia mashine za kutengeneza matofali za kimazingira zinazotengenezwa ndani ya takataka za plastiki. Kazi za ujenzi zilifanywa na kampuni ya Sogetrap. Seti Buyonde, kiongozi wa kamati ya Msalaba Mwekundu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Uvira, alishukuru kazi hii ya samani ambayo itachangia kwa usafishaji wa mji pia kukinga mazingira. Ikumbukwe kwamba ujenzi wa kituo hichi ulizinduliwa mwezi Desemba mwaka 2024. Kituo hiki kwa siku zijazo kitatolewa kwa viongozi wa kiserikali. Amesafirishwa Bujumbura, Burundi kupata matibabu mbadala meya makamu Kifara Kapenda Kiki aliyekuwa akitunzwa kwenye hospitali kuu ya mji wa Uvira baada ya majeraha aliyoyapata Jumamosi hii Juni 28 kutokana na ajali ya barabarani. Gari yake ilikuwa ikitokea upande wa Kavimvira kuelekea upande wa ofisini kwake, akiwa na waandishi wa habari tano na wa redio mbalimbali maeneo ya soko Mjinga ya Mulongwe. Gari ya meya imegongwa na garadinga ya jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mama mmoja wa miaka inayokadiriwa 26 ameuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana bado usiku wa kucha Jumamosi Juni 28 kijijini Sebele tarafani Fizi. Taarifa iliyotolewa na shirika la raia MCLA Fizi imethibitishwa na vyanzo vya wananchi. Kulingana na Bitingini Tumahini, wauaji walifyatulia risasi na kuufa papo hapo nyumbani kwake muhanga huyo. MCLA inalaumu vya kutosha tukio hilo na kuomba vyombo vya usalama kuwajibika katika ulinzi wa raia. Nalo shirika la raia Sosiko RDC latoa shukrani zake kutokana na kuonekana kwa mratibu wao wa Kalehe aliyekuwa amepelekwa sehemu zisizojulikana. Hii leo tarehe 30 Juni, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaeneza miaka 65 toka imepata uhuru wake kutoka kwa wakoloni wa Beleji.